Stori kubwa ambayo ina popping kwenye vyanzo mbalimbali vya habari za michezo na burudani nchini Tanzania ni suala la mchakato wa kumpata MVP wa NBC Premier League. Na hili sio swala geni kwa macho ya mashabiki wa mpira na masikio, kwa sababu ni kitu ambacho wao wenyewe wamekiona, namna ligi ambavyo ilikuwa inaendelea na ni mchezaji gani ambaye pengine alikuwa na msaada mkubwa katika timu yake na aliyoyafanya ndio atakayombeba kwenye tuzo za TFF. Tuseme kama ilivyoada, kila msimu kunakuwa na tuzo za TFF na kuna chaguliwa wachezaji bora, beki bora, kiungo bora na pengine na MVP, lakini pia na golikipa bora, mchezaji bora, kinda. Kwa hiyo kunakuwa na tuzo hizo ambazo zinatolewa mwishoni. Nafikiri sasa hivi zinatolewa mwanzoni mwa msimu, si ndio? Kwa hiyo tutegemee hapo mbeleni, lakini kuna hii mvutano kati ya Ahoua pamoja na Pacome Zouzoua ambaye hivi karibuni alikuwa na performance nzuri sana hasa katika mchezo ambao umepita wa mwisho ambao ulidetermine nani awe bingwa wa ligi kuu soka Tanzania NBC Premier League. Pacome Zouzoua alikuwa na mchezo bora sana na alikuwa na performance nzuri sana. Lakini tukija kureview takwimu za Jean Charles Ahoua ambaye ni mchezaji wa Simba na amekuwa akifanya matukio makubwa sana hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, maanisha katika kombe la shirikisho ambalo ameshiriki na kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo ana takwimu nzuri ambazo zinambeba kuweza kuwa MVP ama mchezaji bora wa msimu wa mwaka huu 2024-25, na kama ambavyo zinaangaliwa. Lakini watu wengine wanasema kwamba tukiangalia, hatuangalii takwimu, tunaangalia uwanjani ubora, tunaangalia ubora. Sasa ubora unapimwa kwa nini? Ubora unapimwa kwa takwimu, numbers ndo zinaongea. Na hata kwenye issue ya golikipa bora pia kuna mivutano pia kwamba Diarra ndo ni golikipa bora kwa sababu amecheza mechi chache lakini amepata mafanikio makubwa ukimlinganisha na Kamara ambaye amecheza mechi nyingi na pia kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo endapo Diarra kama angecheza, lakini hakucheza, sasa hiyo sio kesi nyingine, si ndio? Kwa hiyo ni namna tu ambavyo watu wanavutana na vitu vingine kama hivyo. Nikuachie wewe mjadala huu unazungumziaje? MVP ni nani? Golikipa bora ni nani? Lakini pia beki bora ni nani kwenye msimu huu wa NBC Premier League?